E bana, shemeji kama shemeji ana swali kwetu, na sisi kama kawaida yetu hatupuuzii masuala ya shemeji. Hapa leo niko na story ya Vanessa pamoja na Rotimi, na story yenyewe ya Vanessa pamoja na Rotimi ni story ambayo sasa hivi iko trending kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza shemeji anasema, do you believe in manifestation? Ndivyo ambavyo yeye anauliza. E bana, Rotimi amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye anatufurahishia dada yetu. Tunamzungumzia Vanessa Mdee ambaye kwa sasa hivi amecool na amequit kabisa kwenye industry ya music, lakini sio kwamba amecool kwenye industry na hayupo kabisa kwenye social media ama kwenye media ama kuzungumziwa kuwa na zile moja kati ya kujulikana, yani tunasema kwamba kuonekana, kuwa updated, kuonekana kwenye media na vitu vingine vingi, hapana. Sasa yeye anachouliza Rotimi, unaamini kwenye udhihirisho? Unaamini kwenye udhihirisho? Najua watu wengi sana watakuwa wanajiuliza labda kwa nini ameuliza hivyo na ni kwa nini basi anatuuliza kama tunaamini kwenye udhihirisho. Kiukweli ni moja pia kati ya vitu vingi ambavyo watu wengi sasa huwa wanajiuliza kwa jinsi ya utoaji. Yani udhihirisho ni sawa ukisema shamirisho. Na mimi sasa ni nguvu tu ya kiroho ambayo inafukuzwa kuelekea uumbaji katika hali halisi ya mwili, ndio maana ya udhihirisho ama shamirisho. Ndio maana ya hiki ambacho ameweza kukiuliza Rotimi, je, wewe unaamini? Na hayo yote ameweza kuyazungumza tu baada ya kuona kwamba anafanya vizuri sana katika upcoming album yake, lakini pia akiwa ni moja kati ya mtu ambaye anamsifia na kujivunia kumpata Vanessa Mdee. Na Vanessa Mdee sio kwamba amepotea, Vanessa Mdee yupo, na moja tu kati ya kitu ambacho nataka nikujuze kuhusiana na Vanessa Mdee ni kwamba ni moja kati ya bidada ambaye sasa hivi anabase sana kwenye talk show mbalimbali ambazo zinafanyika kwenye online channel mbalimbali, sana sana zikiwa za nje ya nchi, sana sana upande wa Marekani, lakini wakiwa wanabase zaidi kwa watu weusi, yani wa Amerika weusi, lakini wa Afrika kiujumla. Na haya yote anachokihitaji bidada Vanessa ni kuweza kuonyesha jinsi gani ambavyo sisi watu weusi, lakini pia ni jinsi gani ambavyo tunathaminiwa kwenye mataifa ya wenzetu. Ndicho kitu ambacho anajitahidi sana sana kukionyesha Vanessa Mdee. Lakini pia alishow love kwa mpenzi wake, ambapo alituonyesha jinsi gani ambavyo original movie ya Favorite Son inatoka, na akasema kabisa kwamba yuko so hyphenated kwa sababu mpenzi wake yuko multi hyphenated, ni superstar na ni mpenzi wake, anaimba, anaigiza na ni producer mzuri sana wa movie. Kwa akasema anajivunia, yani akiwa anatazama movie ama filamu mbalimbali za mpenzi wake ambaye ni Rotimi, basi huwa anajisikia raha sana, halafu pale akiwa anashushia na popcorn na vinywaji pembeni. Ndivyo ambavyo ameonyesha, na akasema kabisa kwamba kwenye Bet Network ambayo itafanyika Mei tarehe 6, 2021, anaamini kabisa kwamba mpenzi wake basi atajishindia kwenye original movie ya Favorite Son. Kazini kwetu sisi kuweza kumpigia, lakini tuwe proudly kwa associated ya kitu ambacho anakifanya mpenzi wake, na tuwe proud pia kwa ajili ya Vanessa kwa sababu anazidi kutuwakilisha huko kwenye matalk show, kwenye channel za online mbalimbali, kwenye talk show mbalimbali tumeona akiwa kiukweli anazidi kufanya vizuri. Hapa tutakuwa tunazungumzia Dadas, na pia ni moja kati ya sehemu ambayo alikuwa anajitahidi sana kuonyesha ushirikiano wake, lakini na sehemu mbalimbali pia ambapo anajitahidi kwanza kudumisha culture ya Kiafrika, lakini pia na kuendelea kuwathamini pia watu weusi. Hii ni hatari na nusu, nimekusogezea tu katika mengi ambayo ulikuwa huyajui, lakini nikaona tushare tu nikwambie, je, unajua nguvu ya udhihirisho? Kwanza unaamini kwenye udhihirisho? Aisee, nimekueleza ni nguvu ya kiroho ambayo inaweza ikakusaidia kutoa kitu sehemu fulani ama kuamini kufanya kitu fulani na kikawa na mabadiliko. Mimi ni Tatina wako Niana, kazini kwako kusubscribe, kutana na notification, lakini pia cha muhimu hakikisha kwamba unatufuatilia zaidi. Bye bye.